Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Bana, wewe una ushikaji mkubwa sana na Juma Lokole. Juzi nimeona katika nini Mr. Kuku na nini ulikuwa unazungumza, ukasema this time around Konde amelishikilia jiji na nini, Kule Usafini hawapendi lakini itabidi wazoee na nini.
Eh, mm.
Hivi ukiwa unazungumza hizo moment, hakuna namna yote ambayo unagombana na Juma?
Kiukweli pale tunapokuwa kazini tunakuwa very natural kwa sababu ndo kazi nataka iwe vile, ila haijawahi kutufanya tupishane. You understand? Juma yeye yupo Wasafi, ana support Wasafi, which is good. Mimi hapa na support Harmonize, Alikiba, which is another good thing. Kwa sababu tukisema kwamba wote tuna labda Juma akimzungumzia vizuri Diamond na mimi pia nizungumzie vizuri, itaboa. Yeah, kwa hiyo hatujawahi kupishana, inakuwa ni kazi, strictly kazi. Yeah.
Umesikia ngoma mpya ya Chibu?
Ya Chibu ya unachezaje?
Eh.
Yeah, nimesikia.
What's your comment on that?
It's a good song.
Eh.
Ni ngoma kali. Chibu tumemzoea yeye kutoa hit song za kuchezeka kwenye maclub, pubs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma nzuri ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha sikukuu. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanabeza na nini wanasema ngoma sio kali na nini.
Sasa kama ngoma sio kali na wao pia waimbe za kwao. You understand? Anafanya kitu kizuri.
Eh.
Yeah.
Mwaka huu 2021 unauonaje kwa msanii Harmonize?
Harmonize tulitegemea kwamba pengine angefeli kwa watu wengi, sio sisi, lakini kwa watu wengi ambao labda walikuwa wanatamani kwamba angedondoka. Kwa hiyo yeye kutimiza mwaka mmoja na Konde Gang yake ni achievement kubwa. Umeona, Diamond is very strong kwenye music industry. Unapotoka kwa Diamond alafu unaupiga mwingi kama Harmonize ni achievement kubwa. Kwa hiyo tunamtakia heri aweze kufanya vitu vikubwa zaidi kwa mwaka unaokuja.
Kwisa. For the first time unaona ile picha, ni kitu gani ambacho kilikuja kwenye mindset yako?
Nimeona kwamba ile picha inamfavor zaidi Harmonize kwa sababu Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo yeye kuweza kupata ile picha ni achievement nyingine nzuri kubwa kuelekea mwisho wa mwaka. Yeah, kudos to him.
Za ndani kidogo. We tuseme ndo king wa umbea. Utakuwa na za ndani kidogo.
Sio mimi.
Nasikia bwana kaka yetu aliomba kuperform bure kule.
Nani Harmonize?
Eh.
Hata kama kaomba kuperform bure ni sawa. Harmonize kuperform kwenye concert ya Alikiba ni kitu kikubwa. Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize na Harmonize anajaribu kuprove kitu. Kwa hiyo kama amelipwa au ameperform bure, it's all good. Yeye anatengeneza brand. Yeah.
Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize how?
Yeah, Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize.
According to your view.
In all ways, miaka kwenye game, ukubwa wa fan base, branding wise, kila kitu. Yeah.
Tutegemee leo Kwisa atatunza mitonyo fulani na nini?
Sasa kuna mtu ambaye anaweza kumzidi Irene Uwoya kwenye tunzo? Yeye ndo queen of tunzo. So we are here just to enjoy siku yake and kwa sababu kila kitu ni bure. Kwa hiyo si hapa kazi yetu ni kuenjoy tu.
Kweli havijachangishwa?
Yeah. Ah, no, hatujachangishwa.
Kweli?
Everything is free. Amefanya kitu kikubwa. Yeah.
Tulitegemea usiku huu labda pengine na wewe unaweza kawa ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria kwenye usiku wa tuzo na nini.
Kwanza mimi hapa sio mtu wa crowd na ndio maana hata nikiwa sehemu kama hizi waga sikai kwa muda mrefu. Na watu wanaomba interview individually, mi sio mtu wa crowd na wala sio mtokaji sana kabisa. Kwa tegemea mi in the next one hour nitakuwa sipo hapa. Yeah, I cannot do anything major.
Neno la mwisho kwa Irene.
Yeah?
Neno la mwisho kwa Irene, unamwambia nini?
Irene, tunampenda sana kama team ICU. Tunamshukuru sana kwa kutusupport, atusamee tulipokosea. Hatupo hapa kwa ajili ya kumdondosha, lakini kumbuild na afanye vitu vikubwa zaidi kwa mwaka 2022. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wanaoipenda ICU.
Tunawashukuru sana. Mwezi wa tatu mwakani tutakuwa tunatimiza mwaka mmoja anniversary yetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutusupport, kutupokea kwa haraka zaidi. Yeah, hivyo.